Mtazamaji, hatimaye aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha amezikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Umiru, kaunti ya Siaya.
Naam, katika mazishi yaliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Profesa Magoha alitajwa kama kigogo aliyeleta mabadiliko hasa katika sekta ya elimu.
Na Mlora Otieno na taarifa kamili.
Mwili wa aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha uliletwa chuo kikuu cha Maseno Jumamosi saa 4 asubuhi, si tu kwa ibada ya wafu bali pia kutoa nafasi kwa waombolezaji waliomiminika hapa kumpa mwenda zake mkono wa buriani. Kwa jamaa na marafiki, Profesa Magoha alikumbukwa kwa ukarimu wake haswa kwa wale wasiojiweza katika jamii.
This is for all of you. Wherever you go, start now. Be honest, try your best, upset people, but be forthright. And if you do that, you will be honoring the memory of my father.
He was governed by the three pillars. His God that made him, Starehe that molded him, and the medical world that shaped him. And that is why the three have played a vital role in sending him off.
Waziri wa Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Eliud Owalo alisoma risala za rambirambi za Rais William Ruto, huku viongozi waliohudhuria wakisifu utendakazi wa Profesa Magoha.
Professor Magoha loved doing his work. He had no half measures. He put his whole heart and his whole being into everything that he did. And he believed in whatever he did.
I used to call him Woodwire. And he has been somebody who is rare in his words, he speaks very, very few words, but he does more things, and what he does have been seen.
Making sure that no child was left without an opportunity for education. Making sure that no child ended his education in standard 8 because of lack of fees or facilities. That was his commitment to education.
Huku maelfu ya Wakenya wakijitokeza kumpa Profesa George Magoha mkono wa buriani, wito umetolewa kwa Wakenya wote kuepuka semi za chuki na kufuata nyayo za mwenda zake aliyekinai ubaguzi wa aina yoyote. Laura Otieno, Runinga ya Citizen, kutoka kijiji cha Umiru, kaunti ya Siaya.